Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti bwana hapa picha. Rita bwana, Rita ni wa moto kweli kweli. Rita ameposti bwana hapa picha mbili katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, alafu na kuandika kwamba where do we go? Huyo ni Rita. Rita bwana, kumbe bwana ni msabato. Sasa hapa watu kuna kwenye post ambayo Rita aliweza kupost akiwa anafanya mazoezi kama kuning'inia ning'inia hivi, watu walikuwa wanasema jamani, msabato aliyeasi dini, msabato aliyeasi dini. Mimi nikadhani labda masiara, lakini kumbe bwana kweli nimeona hapa pia leo comment za watu wanasema msabato, msabato. Nikajua kumbe kweli bwana ni msabato bwana. Kumbe kweli bwana ni msabato bwana. Huyu anasema kuwa msabato aliyedata na mambo ya dunia. Msabato aliyedata na mambo ya dunia. Haya, huyu anasema girl, Rita akamwambia yes yes. Huyo ni Dion Manson. Jamaa aliyebadilisha jinsia na kuwa demu. Huyu anasema kwamba mwenzio hajatolewa mimba huko na kanenepa balaa, hasumbui pesa ya kodi, sio shida zake. Da, ila watu wana maneno. Eti mwenzio hajatolewa mimba huko na amenenepa balaa, hasumbui pesa ya kodi, sio shida zake. Lakini Rita yeye mimba yake ilitolewa. Mimba yake ilitolewa. Sasa sijui ilitolewa, sijui ilitoka yenyewe. Kwa sababu Rita alipata ujauzito, lakini ule ujauzito hatukuelewa sasa umeenda wapi. Tuliona tu kwamba Rita anakuwa anaagiza maembe, mtoto anataka maembe. Unaona bwana, lakini mwisho wa siku ile mimba sijui ilitolewa, sijui Rita alitoka, sijui ilitolewa, sijui Rita alitoa, sijui ilitoka yenyewe kwa bahati mbaya. I don't know. Lakini ilikuwa ni mapacha pia. Ulikuwa ni ujauzito wa mapacha. Kwa hivyo huyu hapa anasema mwenzio kule mimba haijatolewa, na amenenepa balaa, hasumbui pesa kodi na sio shida zake. Huyu akaja akasema hivi wewe, akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akacheka kweli kweli. Huyu anasema we kweli azumwamwa. Sasa wanawake wangapi wamemzalia huyo Diamond, huyo Zuchu, ana uspecial gani? We umefundwa na nani wewe kuhisi kuwa baby mama ni kwamba kuhisi kuwa baby mama ni umemuini mwanaume? Una safari ndefu sana. So huyu hapa anasema kuwa baby mama sio kumuini mwanaume. Diamond Platnumz kazaa na wanawake wangapi? Diamond Platnumz kazaa na wanawake wangapi? Ijekuwa huyo Zuchu. Anajiita Sara Goya, ameweka emoji ya makopa. Rita kamjibu kwa kumwekea emoji ya makopa pia. Cherry Closet TZ mweke emoji ya moto. Rita kamjibu kwa kumwekea emoji ya moto, ya makopa. Kisura Beauty amemwekea emoji ya moto. Rita akamwekea emoji ya kiss. Sophie, anajiita Sofina, amesema we dada ni mzuri sana. Rita akamwekea emoji ya makopa. Anajiita Jojo Magazine amesema ndio ndio. Rita akamwekea emoji ya makopa. Huyu anajiita Don Kiss. Amemwekea emoji ya makopa. Rita akamwekea emoji ya makopa pia. Huyu anajiita Makani anasema picha ya kwanza na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo emoji ya moto na kunyosha mikono juu na love. Huyu anasema hi my sister Rita, sorry, naomba unisaidie 5,000 tu niweze kula leo. Nimekuwa na siku mbaya sana kibaruani. Naomba unisaidie my sister, hata bando nimevuna point hapa. Naomba unisaidie. Huyu akaanza kuambia wanaume wa siku hizi bwana, yaani unaamua kabisa kujizalilisha mitandaoni. Huyu anasema kwamba hauoni kama naye anahitaji msaada huyo Rita. Eti hauoni kama naye Rita anahitaji msaada tu kama wewe. Huyu akaja akasema kuwa ye mwenyewe anatafuta msaada, wewe naye unamuomba msaada. Huyu anasema msabato aliyedata na mambo ya dunia. Huyu akaja akaweka emoji ya moto, mwingine moto, mwingine love. Huyu anasema Tanzania Shensea. Huyu anasema sema Bikidodi bwana una uso mbovu. Una mabonde mabonde kibao. Huyu anasema mrembo sana wewe. Wanasema unavaga nini humu?
Huyu anasema hawa ndo wanasababisha nimuone mke wangu kama mjusi. Hawa ndo wanasababisha nimuone mke wangu kama mjusi. Huyu anasema kaa mtunze, anaweza kuwa kama huyu, we mhudumie tu. Huyu anasema huna akili wewe. Hii comment mkeo akiiona sijui au ndo hana simu. Huyu anasema hiyo hapana, mbona kubwa, kwamba hiyo hapana, mbona kubwa hivyo. Huyu akaja akasema he, aukute ako na kiswaswadu maskini, hana hili wala lile, mme wake anajimaliza huku kwa Huyu akaja akasema ana simu iPhone, kwamba ana simu tena iPhone 17 Pro Max. Huyu anasema kwamba ndo pointi, ndiyo pointi, sio simu brother. Lakini why unamfananisha na mjusi? Huyu akaja akasema unapata dhambi bure. Huyu anasema mkeo nadhani hayupo Instagram ndio maana unajimwaya mwaya. Huyu akaja akasema kwa hiyo bado mimi tu sio? Huyu akaja akasema umelaniwa wewe kwa sababu kwamba real nigga hawa disrespect wake zao in public, wewe ni jau mzee. Real nigga hawa disrespect their wife in public. Wewe ni jau mzee. Huyu anasema wewe unazingua kwa sababu kwamba basi utakuwa na nyota ya ukimwi. Huyu akaja akasema kwa nini unamfananisha mke wako na mjusi? Huyu anasema kwamba 20 million send to my ex. Huyu anasema Sharmuta nakupenda sana Rita. Huyu anasema wapendwa, hali mbaya, nimekwama, sina hata kitu, naombeni atakayeguswa nisaidie hata libuku tano tu, Mungu akubariki. Anasema binti mrembo, mara moja moja play muziki wa Zuchu utanishukuru. Huyu anasema God was in his best mood when he made you. Huyu anasema ungevaa tu kofia ingekuwa ushamaliza kazi. I'm so happy. Anasema always drip. Milioni 20 ushapata tayari toka kwa Chibu ama bado?